Nimeingia hapa, imamu anaswalisha, nimekuta watu wanaswali vipande vipande, mmoja mmoja, mwingine yuko huko, mwingine yuko huko, mwingine yuko huko, wakati swafu ziko huku mbele. Makosa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika kunyosha swafu, anasemaje?
Istawu sufufakum fa inna taswiyata safi min iqami salah.
Na
Wala takhtalifu qulubukum.
bado maimamu si mtu
Rasu sufufakum waqaribu bainaha
Waqaribu ndio napata kaa, wasuddu lkhalal, waqaribu bainaha wa suddu lkhalal.
wasuddu
Zile swafu achilia mbali zinyooke, lakini muwe karibu karibu, kisha zibeni mianya, zibeni mianya. Sasa nimekuta swafu ziko huku na leo watu sio wengi, lakini nimekuta swafu nyingine huku hazijajaa, watu wanaanzisha swafu nyingine, lakini mwingine anaona wacha cha kuanzisha, mimi nitaswali mlangoni. Nilitamani nije na polisi niwakamate wote wale walioswali. Umeelewa? Kwa sababu nina wasiwasi nao, mbona milangoni na viatu vyetu sisi tunavyo. Ukija msikitini jitahidi upate swafu ya mbele. Hii swafu ya mbele, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lau watu wangejua malipo anayoyapata mtu anayeswali swafu ya mbele nyuma tu ya imamu, basi watu wangegombana au wangepiga kura. Wangefanya kila siku wewe tu, au wangeleta utaratibu wa kukaa kwa kupiga, jana ilikuwa mimi, leo wewe, kura. Lakini si kwa nini watu wanaogopa swafu ya mbele? Kadiri ukiwa karibu na imamu, hizi swafu hizi kama vile katika ndege au katika mabasi kuna economy na nini, business, first class. Na humu msikitini hivyo hivyo, alikuwa mbele huko ndio first class, ndio first class, na walokuwa kulia kwa imamu ndio zaidi ya first class. Jitahidi uwe safu ya mbele, tena wapi? Kulia kwa imamu, safu ya mbele kulia kwa imamu. Alikuwa kulia kwa imamu anapata thawabu zaidi. Hawezi kugombana kwa sababu sisi tuna kawaida ya kusikia maneno tukayaacha hapa hapa, ndio kawaida yetu. Kisha swafu unaopata kwa thawabu inayofuata, kisha inayofuata, mpaka huko mwisho kabisa ndio kwenye mkia wa panya. Tumeelewana? Msiswali nyuma alafu usisimame peke yako. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkuta mtu akiswali peke yake. Aliulizaje? Nani atakayemtolea sadaka huyo? Akaungana naye, kwa sababu kashindwa kwa daraja, ungana naye basi, kwa sababu ni ndugu yako, aongezee na yeye chochote. Kwa hiyo niwaombe Waislamu, mkiingia msikitini tupate kuja mbele na usiswali peke yako. Fa inna dhiba yaakulu lkasiyata min alghanami, fa inna dhiba yaakulu lkasiyata min alghanami, siku zote mbwa mwitu humla yule mbuzi aliyokaa peke yake. Mbwa mwitu akitaka kukamata mbuzi Akifika kwenye zizi hawavamii, huwatisha. Huwafanyaje? Wakitawanyika haendi bado mpaka aone kuna mmoja anakimbia peke yake, ndo anakula naye sahani moja yule. Pamoja na umbwa mwitu wake anaogopa. Na shetani hivyo hivyo, ukiwa peke yako yeye anakuwa wapili wako. Mmenielewa vizuri eh? Hili nimeona niseme, na hili la kufanyaje, la kusilimishana. Usingojee kuja naye msikitini. Shehe, mimi nataka kusilimu, kaa chini, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ndio tayari tena kesi imeisha. Hata ile kumfanyia Kiswahili sio lazima kwamba sema nashuhudia kwa moyo wangu na kukiri kwa ulimi wangu kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila. Hiyo atakuja kuiona mwenyewe akisoma Duraru. Kama atasoma Duraru Bahia hasa ataikuta. We mtandike tu ashhadu ashhadu alla ilaha illa. Amuoni Mazinge anavyofanya? Mazinge amuoni profesa. Wanakuja watu wengi kama hivi, anaomba haya, tunapiga kwa mpigo watu 1000. Ashhadu ashhadu alla ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah rasulullah. Tayari nyie mshakuwa Waislamu wote, nyie upande huu mnaitwa Abdallah, huku upande huku nyie wote huku Muhammad, nyinyi wanawake wote Fatuma. Kazi anaifanya vizuri Mazinge, Mungu atujalie kila la heri. Mimi napendaga ile staili yake, maana asije akapata tabu. Nyie wote wewe Saidi, wewe majina mengi, nyinyi wote huku ndio Abdallah, alafu ataja majina yale makubwa makubwa. Nyinyi ndio Umar, nyinyi Abubakar, nyinyi Athmani, nyinyi hapa Aisha.
Mwingine huku anasilimisha.
Ah, kumbe huyu yuko huko mwingine. Jificha. Wanafanya kazi nzuri hapa. Lakini utoke naye Mbagala, tena Mbagala kwenyewe kwa Mbiku, mpaka uje naye huku. Tumeelewa vizuri?
Mmoja anatoka,
Kumbe yuko
na mmoja anatoka Tegeta jana.
Atagongwa na bodaboda alafu ndio utakuwa na mashaka. Utoke naye Tegeta huko, uje naye mpaka huko. Mtandike kule kule ashhadu, kisha unakuja naye huku naambia huyu kule Tegeta alikuwa anaitwa John. Sasa tumeelewana vizuri? Tusemeni inshallah. Vitu viwili hivi nimeona nivieleze eh. Cha kwanza shahada, cha pili utaratibu wetu wa kufanyaje, wa kuswali. Swallu kama raaitumuni swali, usijiswalie tu peke yako. Yaani nilitamani nitoke nikachukue gari ya polisi niwakamate wote wale walikuwa wanaswali kule mmoja mmoja. Yaani nauliza, umetoka nyumbani unakuja huku unaswali peke yako, tena unafuata takbira ya imamu, ungebaki kule kule basi, haipendezi.